Kuhusu baadhi ya maamuzi ya mahakama hasa yanayoathiri mipango ya serikali, akionya kuwa yana athari kwa maisha ya Wakenya wa kawaida wanaotegemea miradi hii kujikimu kimaisha, huku akisisitiza kuwa serikali yake inaheshimu sheria. Rais anashikilia kuwa mahakama lazima ibaki kuwa huru na izingatie athari za maamuzi yake. Sheila Chelangat ana kinaganaga cha taarifa hii.
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa kuapishwa kwa majaji 15 wapya wa mahakama ya rufaa, Rais William Ruto alifungua mjadala kuhusu uhusiano kati ya serikali na mahakama.
Some rulings seemed to cross into the realm of judicial overreach, or even, as some say, tyranny.
Rais akisema mahakama lazima izingatie matokeo ya maamuzi yake.
It is out of duty to speak honestly and candidly about the consequences such decisions have on the lives and livelihoods of the Kenyan people.
Rais amesisitiza kuwa maazimio ya serikali yake ni matakwa ya wananchi waliompa mamlaka kupitia kura.
Implementation of that manifesto is challenged, sometimes on account of public participation, to the detriment of millions who voted for it.
Katika miaka ya juzi, mahakama nchini Kenya zimesimamisha au kubatilisha hatua za serikali zinazohusu masuala mbalimbali ukiwemo ushuru, michango ya nyumba za bei nafuu na pia uteuzi.
We want to move away from our political discourse being around personalities. I will be respectfully approaching the court to help all of us understand so that maybe if the manifesto is not very important, so we stop wasting time putting it together. We can go and campaign as individuals.
Wakati huo huo, Rais Ruto alikanusha madai ya uhasama dhidi ya mahakama, akitaja ongezeko la mgao wa bajeti na kuimarishwa kwa mahakama ya rufaa.
Religious or other influence.
Miongoni mwa majaji walioapishwa leo ni Ahmed Issack Hassan, Enoch Chacha Mwita, Katwa Kigen na Rachel Chepkoech Ngetich, wote wakitakiwa kuhudumia Wakenya kwa uadilifu na kutii katiba. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.